Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Na mpenzi mtazamaji wa Hope Media ECT, ninakukaribisha tena katika siku hii ya leo, siku nyingine maalum sana na siku ya pekee ambayo ninaamini kwamba ni kwa neema yake Mungu tu ametufikisha kuwepo katika siku hii ya 38 katika siku 40 za maombi. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyatenda ndani ya siku hizi zilizopita, na leo hii tena siku ya 38 tukiwa tunaelekea mwishoni sana mwa zile siku 40 ambazo kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni liliweka siku 40 za maombi kabla ya mikutano mikuu ya kuchagua watendakazi watakaoshikilia kazi kwa miaka mingine ambayo Bwana amewapatia. Unayezungumza naye na nitakayekuwa pamoja nawe kwa kipindi cha maombi ya leo ni mimi mtumishi wa Mungu na rafiki yako Mchungaji Elisha Juma, mratibu wa kitengo cha mahusiano ya kidini katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Karibu tunapoanza kipindi hiki siku hii ya leo, siku ya 38. Na somo letu la leo katika programu yetu ya maombi ni somo linalozungumzia malaika watatu. Ni somo linalozungumzia malaika watatu. Hebu na tuombe kabla hatujaendelea. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa mbingu na nchi, ni siku nyingine tena ambayo umetupatia nafasi ya mimi pamoja na mtazamaji anayetufuatilia kila mahali alipo kwa ajili ya kipindi kizuri cha muda wa kukaa miguuni pako, kutafakari neno lako kwa ufupi na kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili awe kiongozi katika miisho ya dunia tuliyo nayo, na hasa katika mikutano mikubwa ya kanisa lako kule makao makuu ya kanisa lako Amerika, kwa ajili ya mikutano mikubwa ya kuchagua watendakazi ambao utawapatia majukumu tena katika miaka hii. Na hivyo Mfalme, tunapokuja jioni hii ya leo kwa ajili ya ibada na somo hili fupi, tunaomba uwe pamoja nasi, zile haja za mioyo tutakazozileta zipate neema na fadhila mbele za macho yako. Tubariki na umbariki mtazamaji, ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Malaika watatu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 9 hadi aya ya 12. Ufunuo sura ya 14 aya ya 9 hadi aya ya 12, kuna maneno haya yafuatayo ambayo Biblia Takatifu inaandika. Ufunuo sura ya 14 aya ya 9 hadi aya ya 12 inasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Na mpenzi mtazamaji, kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ile aya 9 hadi aya ya 12 ni moja ya vitabu vya kiunabii. Na kitabu hiki cha Ufunuo katika somo letu la leo kinatuonyesha kazi ya malaika watatu. Unafahamu ya kwamba katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi mstari wa 12 wanaelezwa malaika, ujumbe wa malaika wa kwanza ambao ulikuwa ni ujumbe wa kumcha, wa kuandaa walimwengu kumcha Mungu na kumtukuza kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi.
Lakini ujumbe wa malaika wa pili ni ujumbe ambao unatangaza kuanguka kwa anguko la Babeli, Babeli ya kiroho. Na hivyo Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 hadi mstari wa 12, rafiki yangu mpenzi mtazamaji, inaeleza sasa onyo la kuwaonya wanadamu wanaokaa katika uso wa dunia ya kwamba ole wa mtu yeyote atakayemsujudu huyo mnyama na hiyo sanamu yake, na kisha akapokea alama ya kipaji katika uso wake ama katika mkono wake. Ufunuo inasema yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu katika siku hii ya leo ya maombi na katika miisho ya siku hizi 40, mpenzi mtazamaji wa Hope Media ECT, inaonyesha kwamba Mungu anawaeleza watu wake. Katika miisho ya dunia hii, Mungu anawaeleza watu wake juu ya kujiandaa kwao na kukubali kwa upande wa Kristo, kukubali kwa upande wa Yesu Kristo na kutokukubali kuisujudia sanamu ya mnyama na mamlaka yake, sanamu ya mnyama pamoja na sheria zake. Na hii Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 hadi mstari wa 12 inaeleza, nasema, na wale ambao watakaopokea hiyo alama ya mnyama katika paji la nyuso zao ama katika mikono yao, kitakachojiri kwao ni hiki: watapokea ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwa hivyo katika fungu hili ama katika kitabu hiki cha Ufunuo, rafiki yangu mtazamaji wa Hope Media, Biblia inatueleza kwamba Mungu anatoa mwaliko kwa wanadamu. Mungu anatoa mwaliko kwa mkono mmoja wa utukufu wake. Mungu anatoa mwaliko, anatoa imani ishikiliwe, uishikilie imani mkono wake wenye nguvu, na kwa mkono mwingine ushikilie upendo. Na hivyo Biblia inapotueleza kama wasafiri na kama washiriki waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, Mungu anachokitaka kwetu ni nini? Katika fungu hili la Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 na mstari wa 12, Mungu anatualika kwa mkono mmoja imani ishikilie mkono wake wenye nguvu, na kwa mkono mwingine upendo. Kwa hivyo anachotutaka Mungu sisi ni kufikiria roho zile zinazopotea. Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mfate yeye, usifate mwili bali ifate roho. Na kinachotokea kwetu mpenzi mtazamaji ni kwamba tunapotembea kama alivyotembea Yesu, hii ndio inayokuwa njia ya Mungu na nia ya Mungu katika maisha tuliyo nayo. Hata utakaso wake unapokuja juu ya maisha yetu, ikiwa tutajishughulisha wenyewe haitatufaidia chochote. Kujishughulisha kwa ajili ya faida ya wengine, kutokujua na kutokujali na kwa dhati kusalimisha yote kwa Mungu, kutakubalika kwake na kurejeshwa kwa neema yake kuu. Hii ni katika kitabu kile cha kitabu cha Roho ya Unabii, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili, ukurasa wa 170, kwamba anasema Mungu anatualika kwa mkono wake mmoja, na anapotualika kwa mkono wake mmoja, anatamani tushikilie upande mmoja, tushikilie mkono wake Kristo, na upande wa pili tufikirie upendo kwa watu wanaopotea. Na hivyo Roho ya Unabii nasema ikiwa tu mwanadamu, ikiwa mimi mshiriki muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, nitafikia mahali nitafikiria vyangu peke yangu, nitafikiria maisha yangu tu, nitafikiria kile ambacho roho yangu inatamani, na nikawaacha watu waliopotea, hii itakuwa si kufuata shauku ya kile ambacho Mungu anachotutaka. Katika miisho ya siku 40 za maombi, ni tumaini la Yesu Kristo ambalo analileta kwangu, analileta kwako, kuwaona wengine marafiki ambao hawajampokea Yesu kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yao, waelezwe pendo na tumaini la kumpokea na furaha ya watu wanapompokea Yesu kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yao. Kwa hivyo marafiki zangu wapendwa, tunafahamu ya kwamba shetani aliye mwanzilishi wa kifo, Shetani aliye mwanzilishi wa mateso, shetani aliye mwanzilishi wa ubinafsi, shetani aliye mwanzilishi wa maumivu na madhaifu tulio nayo, shetani aliye mwanzilishi wa dhambi, na wote wanaokumbatia madanganyo yake vitaharibiwa katika hukumu ya mwisho. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ole wake mtu yule ambaye atakayemsujudia mnyama akaipokea hiyo sanamu ya mnyama katika paji la uso wake, amini alama katika paji la uso wake ama katika mkono wake, atapokea ghadhabu ya Mungu ambayo mvinyo wa ghadhabu ya Mungu ambao haukuchanganywa na maji. Kwa hivyo Mungu anachotutaka kwetu ni nini? Wale tu ambao watakaomtumainia Mwokozi, watakayemtumainia Mwokozi mwenye upendo ambaye ni Yesu Kristo, ndio watakaookolewa milele na kubadilishwa na kuwa watu wapya watakaoaksi upendo wa Kristo. Na ndio watakaookolewa milele, mtazamaji. Na katika kuokolewa kwao wataaksi upendo wa Kristo, wataaksi upendo mpya, wataaksi upendo wa Mungu usio na ubinafsi, na baada ya muda hakutokuwa na fursa ya kuzivuta roho zilizopotea ambazo kwazo zilihitaji kumpokea Yesu katika maisha yao. Katika siku hii ya leo ya maombi, anatuita mimi na wewe kama mshiriki. Anamuita yule rafiki ambaye hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ya kwamba wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wakapokea nuru hii katika ujumbe wa mwisho wa malaika watatu ambao anauonya kwa ulimwengu kutoisujudia sanamu na alama ya mnyama na kutokupokea mamlaka ya sanamu ya mnyama. Anawaita wale waliompokea Yesu kuwasaidia wale ambao bado hawajamfahamu Mwokozi katika maisha yao. Lakini Roho Mtakatifu anawaita pia wale marafiki ambao imekuwa ni tamaa yao kumpokea Yesu awe sehemu ya maisha yao. Na hivyo rafiki yangu, je, ni shauku yako leo kufanya yale yote yaliyo katika uwezo wako ili kuifikia dunia hii tulio nayo? Wale marafiki waliompokea Yesu, nazungumza na wale wa Adventista wa Sabato ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Je, ni tumaini lako unatamani wengine ambao hawajamfahamu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao waweze kumfahamu? Je, utatumia yale yote ambayo unayatamani wewe yatokee, yanayoleta faida kwako, uwasaidie wengine ambao yangeliwasaidia kumfahamu Yesu maishani mwao? Huenda swali la pili ni hili. Je, rafiki yangu, wewe ambaye ni tamaa yako unatamani katika ujumbe huu wa malaika watatu kwamba ninatamani nisiwe miongoni mwa wale ambao watakaopokea alama ya mnyama, nisiwe miongoni mwa wale ambao watakaopokea ghadhabu na mvinyo wa ghadhabu ya Mungu, ninatamani niwe upande wa Yesu Kristo. Inawezekana katika siku hii ya leo ya siku ya 38 ya maombi ikawa ni siku yako ya kufanikiwa. Na kama ndilo ombi lako, tunapokwenda kuomba leo, miongoni mwa mambo ambayo tunaotamani kwenda kuyaombea, tunatamani kuomba pia kwa ajili yako. Tunatamani kuomba kwa ajili ya ulimwengu huu, kwamba ulimwengu na ujumbe wa malaika watatu kila mmoja aweze kuuelewa. Tunatamani kuomba kwa ajili ya nguvu ya kutia neno la Mungu kwa vyovyote vile, ili liweze kutuongoza katika kweli yake. Tunatamani kuomba kwa ajili ya moyo wa utume katika kanisa na katika huduma ya kanisa lake Mungu. Na hivyo tunapokwenda kuomba leo, ninatamani kuomba pia kwa ajili yako. Natamani Mungu anene pamoja nawe. Kama ndilo ombi lako na tumaini lako, omba pamoja nami ninapokwenda kuomba na tunapofikia mwisho wa somo letu hili. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ujumbe wa malaika watatu. Asante kwa neema yako na upendo wako wa pekee. Asante kwa kuwa umetuita katika pendo na katika nuru ya neno lako. Katika siku hii ya leo ya maombi, tunapoendelea kuomba kwa ajili ya kanisa lako kwa ulimwengu mzima, tunapoendelea kuomba kwa ajili ya mikutano mikuu inayoelekea mwishoni katika makao makuu ya kanisa lako ulimwenguni, ninamleta pia mtazamaji ambaye amekuwa pamoja nasi, amekuwa akifuatilia vipindi hivi, amekuwa akibarikiwa kwa muda wa siku zilizopita, hata leo siku hii, habari za ujumbe wa malaika watatu akituita tukimbie kutoka kutokupokea alama ya mnyama na hatimaye kupokea neema na muhuri wa neno lako. Mbariki mtazamaji, mbariki anayeamua kutoa maisha yake kukufanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Wabariki waumini wa kanisa lako, kanisa la Waadventista wa Sabato.
wanaoondoka kwenda kuwaambia marafiki zao, majirani zao, ndugu jamaa na marafiki habari za ujumbe wa malaika watatu na kujiandaa kuja kwako mara ya pili. Bariki kila mahali huduma hii na wabariki watu wako, na hata katika miisho ya mikutano hii tunayoelekea misho ya mikutano ya uchaguzi mkuu, bariki viongozi watakaochaguliwa na waliokwisha kuchaguliwa, hatimaye ukajitwalia utukufu katika kazi yako. Neema yako yatosha, mapenzi yako yatimizwe. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.